Jina Bashiru, napatikana Almadrasati Madinatu Munawwara Islamic Center. Ni kituo ambacho kinalea watoto wa Kiislamu na wasio kwa Waislamu, lakini asilimia kubwa ni Waislamu. Tunapatikana Temeke Mikoroshini, na history fupi ya kituo hichi tumekipokea au mimi nimekipokea kutoka kwa mlezi wetu Sheikh Masudi Mtumwa Ng'onya, sababu amefariki. Tulipotoka tumetokea katika madrasa Nurul Huda. Baada ya kutoka hapo tulikimbilia Mbagala kwa muda mfupi, tulipoteza kama miezi 3 nadhani sikosei. Tukarudi tena kwa hifadhi sehemu hii tunaopatikana Temeke Mikoroshini, na kutokana na watoto wetu asilimia kubwa wanasoma Temeke Sekondari na Sandari Primary School na Veterinary Primary School. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kimeweza kutusukuma kuweza kurudia sehemu ambayo ya ukaribu zaidi, kwa sababu kule ilikuwa na changamoto, ilikuwa nauli ya kila siku kwa mtoto. Kwa hiyo tuko hapa, lakini hapa tupo sisi kwa hifadhi, sio ndio kituo kipo ambacho rasmi kipo hapa. Japokuwa hapa tumepata hifadhi kutoka kwa bibi hapa almaarufu Bimomba. Kwa changamoto yetu kubwa, asilimia kubwa ni kupata kituo ambacho cha sisi wenyewe ambao kuweza kuwalea watoto na kupata elimu ya Kiislamu. Kituo kina watoto takribani 50. Wa kike wako 30, wa kiume wako 20. Mahitaji yao asilimia kubwa, ukiachana na changamoto ya chakula, pia changamoto ya mavazi, vilalio na hata zile vitu ambavyo vya shule ambavyo kama uniform property, ambayo kuanzia uniform ya juu mpaka vyo chini pamoja na begi lake pamoja na vitabu pamoja na madaftari yake, counter book. Hiyo ni changamoto pia. Mtu akihitaji kufika anaweza akapata namba yangu ya simu ya 0789302244 au 0689302244. Kituo kipo Temeke Mikoroshini, mtaa wa Veterinari, kata ya Sandari. Jina maarufu kwa kuweza kufika hapa, unaweza ukatumia majina mawili ili uweze kufika. Unaweza ukatumia kwa Mzee Ruwanja au ukatumia kwa Momba. Momba.
الولي الأحكم الجواد المنعم المعذور الصبور الأرحم في أرضنا تمكينا. يا برهان يا حنان يا منان يا مقسط يا ديان أسماؤك الحسان على بابك المصونة. يا منيب يا رزاق يا حسيب قريب يا رقيب السامع المجيب المتعال السامع المجيب.
وسلم. آمين. ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل الأباني ولهذا الكتاب. آمين. الجنة من غير سابقة عذاب. آمين. ثواب هذه الفاتحة.
Kwa jina naitwa Kasim Rashid Kilonga. Mimi bwana, kilichonipelekea zaidi, kwanza nimeguswa, huwa naguswa sana na hao watoto wenye uhitaji kusema kweli, kwa sababu kama mimi leo hii niliondokewa na wazazi wangu nikiwa mkubwa, lakini bado nina machungu yale ya wazazi wangu kuniacha ingawa ingali nikiwa mkubwa. Wai hawa leo hii tunakuja kuwaona watoto wana miaka 2, wana miaka 3 hapa, ni wadogo sana. Kwa hiki kitu kusema kweli kimenigusa. Sema ndio hivyo, sisi vijana tunajisahau, muda mwingine tunatumia gharama nyingi kwenye starehe, lakini huku upande wa huku hatuuangalii. Sasa hii ni changamoto kwa vijana sisi, kwa sababu hata hawa wenzetu hawa hawakupenda leo hii kuwa hivi, walitakiwa kuwa na wazazi wao, kuwa mama na baba, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo kusema kweli, kwa nimekaa nimefikiria, nikaona tunatafuta hela mwaka mzima, hatuna cha kumlipa Mwenyezi Mungu. Umeona? Ukija kuangalia wenzetu hao wana uhitaji wa kila siku, mavazi, chakula na maradhi kama alivyosema Ostazi. Lakini sasa nikaona hata haiwezekani, hiki hiki kidogo nilichokuwa nacho basi tuwasaidie watoto, basi wapate angalau kufurahi na wao, kwa sababu sisi tunatumia gharama kubwa muda mwingine kuwahudumia watoto zetu, lakini kuna watoto pia na wana uhitaji kama tunavyowahudumia sisi watoto zetu, lakini ndio hivyo, hawana pa kukimbilia, kimbilio lao ni sisi. Kwa hiyo ifike kipindi tuwakumbuke na hawa watoto, hata Mwenyezi Mungu pia ametuhusia hiyo kitu. Mimi bwana, kusema ukweli, wito wangu mkubwa, tuwasaidie. Wewe unaidharau hii 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10,000, lakini ukileta hapa tatizo la shilingi 5,000, basi ukileta hela yako hapa litatatuliwa. Hata 1,000 sidhani kama watakataa hawa. Umeona? Kwa hiyo wito wangu ni huo, vijana tuhamie huku kwa wenzetu wenye uhitaji, ili mradi wapate kufurahi. Yangu mimi ni hayo, sina mambo marefu, yangu ni hayo, na sio kwamba tunafanya hivi labda kuwadhalilisha, hapana. Tunatoa hamasa kwa vijana wenzetu, kwa watu ambao kipato wanacho zaidi yetu sisi. Muda mwingine wanashindwa kuwafikia hawa watoto, basi namba za simu zipo kama hivi zilivyotolewa, basi kiukweli tuwasaidie tuwasaidie sana. Kwa hiyo mimi hapo sina mengine. Asanteni watoto eh? Mbarikiwe, Mungu awakuze.